Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Bidaza. Nadhani tunafahamu kwamba moja kati ya watu nguli kabisa katika swala la utangazaji, hususan ameanzia pale Clouds na akaenda EFM and then amerudi tena Clouds, ni Bidaza. Bidaza ni moja kati ya watu ambao ni watangazaji wa muda mrefu, so obviously anaifahamu hii game ya muziki wa Bongo Flava ndani nje, nje ndani, kutokana na experience ambayo yuko nayo kwa muda mrefu mno. Umeona? Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba Bidaza bwana ana hii situation ambayo amekuwa akiifanya. Huu ni kama mwaka wa pili hivi kwa muda ambao mimi nimekuwa nikimfuatilia. Ni kwamba Bidaza bwana, huu ni mwaka wa pili amekuwa akitoa list ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Amekuwa mpaka sasa hivi amefikia hatua kwamba ameanzisha DSA ambazo ni DOZEN Selection Awards, yani ni kama tunzo ambazo yeye mwenyewe anawapa wasanii ambao yeye kwa upande wake kutokana na maono yake au uelewa wake na experience ambayo yuko nayo katika game ya muziki wa Bongo Flava, anaona kwamba hawa watu wanastahili, kwa hiyo anawapa maua yao. So kuna category ambazo Dozen amezianzisha, kama vile katika tunzo hizi za DOZEN Awards kwa mwaka huu hapa 2023. Huu ni kama mwaka wa pili kama nilivyokuambia, hizi tuzo nazishuhudia, ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba DSA Awards 23, amesema kwamba bwana, Jumatano ya wiki hii Disemba 27, nazungumzia siku ya jana, jana juzi kama sikosei, anasema bwana, tunaenda kuwatambua wote waliofanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki, michezo Tanzania kwa mwaka 2023. Drop your prediction. Akiwa hapa ametoa mpaka category. Umeona? Category ambazo Dozen amekuwa akiziangalia ni album of the year, yani album bora ya mwaka, artist of the year, mwanamuziki bora wa mwaka, artist to watch, yani msanii wa kumfuatilia au kumwangalia, yani kama vile chipukizi, yani msanii anayechipukia mwenye balaa bwana. Lakini pia vile vile kuna best rapper artist, best rap artist na best female artist. Lakini pia vile vile kuna best rap song, kuna best female performer, kuna best male performer, kuna best new artist kwa upande wa wanawake yani female, kuna best new artist kwa upande wa wanaume yani male, alafu kuna best collaboration, kuna best group au duo, kuna hustler of the year. Umeona? Lakini ukiachana na hiyo, category ziko nyingi kwa kweli, director bora na category nyingine kibao. Sasa tunzo zimeanza kutolewa kwa mujibu wa Bidaza mwenyewe, ameshaanza kuwapa watu tunzo hizo kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiposti, ambapo kwenye upande wa winner, kwenye upande wa best new artist kwenye upande wa wanawake, huyu hapa anaitwa Happy. Happy nadhani labda watu watakuwa hawamjui. Happy huyu nadhani kama sikosei mwenyewe pia ni msanii mpya kwa huyu ni msanii chipukizi kwa upande wa wanawake, anaitwa Happy. Sasa huyu Happy mimi nilikuwa simjui, lakini nahisi ndio yule dada ambaye aliimba Sitaki Marafiki kama sikosei. Ile Sitaki ni Marafiki nadhani ndio huyu yeye aliyeimba Sitaki Marafiki, nadhani ndio yeye. So huyo ndo best new artist kwa upande wa wanawake. Lakini ukiachana huyo, ukiachana best new artist kwenye upande wa female category, kuna winner wa best new artist kwenye upande wa wanaume, ambapo hapa amempa Bruce Africa ambaye ni yule kijana ambaye alitokaga BSS, alitokaga Bongo Star Search kule, alifanya vizuri, akaja akaenda akafikia mpaka finali nadhani, akatoka kwenye live performance kule. Umeona? Huyo Bruce Melody, Bruce Africa yeye ndo amepewa tunzo ya best artist, best new artist kwenye upande wa wanaume. Lakini pia vile vile kwenye the winner for Industry Impact Award, yani mtu ambaye ameleta mabadiliko, huyu hapa hii tunzo bwana amepewa Chino Wanaman. Kwa mujibu wa Bidazen mwenyewe amesema bwana, kwa mwaka 2023 umekuwa ni mwanzo mzuri kwenye safari yake ya muziki. Ameleta mchango chanya kwenye kiwanda cha muziki, ameonyesha ukomavu wa kuachia hits zinazosumbua mtaani. Anastahili kuwa kwenye orodha ya A-list wa Bongo Flava. Okay, so huyo ni Chino amechukua kama best industry impact. Lakini pia vile vile kuna tunzo hapa ya Artist to Watch kwa mwaka 2024. Huyu amepewa Vanilla Music ambaye ni msanii ambaye yuko katika Kings Music Record. Umeona? Kwa hiyo kwenye hiyo category ya Artist to Watch kwa mwaka 2024 amepewa Vanilla Music. Lakini kwenye upande wa winner kwenye tunzo hizi za DOZEN Selection katika category ya Industry Icon, ambapo katika hiyo category bwana, moja kwa moja aliyechukua hiyo tunzo si mwingine bali ni Lamata Lea. Ukiachana na kategori hiyo, vile vile ni kwamba kuna tunzo nyingine hapa ya Hustler of the Year, ambapo hii hapa bwana amechukua Coy Mzungu, yani mpambanaji wa mwaka kwa upande wa wanaume amechukua Coy Mzungu. Hii ni kategori ambayo kwa kule Marekani katika tunzo za BET huwaga anachukuaga watu kina P Diddy au DJ Khaled, lakini kibongo bongo hapa kwa mujibu wa DOZEN Selection Awards amechukua Coy Mzungu. Lakini pia vile vile kwenye upande wa The Winner kwenye Sport Woman amechukua bidada anayefahamika kwa jina Opah Clement. Huyu ni mwanamchezo wa football kwa upande wa wanadada, lakini pia vile vile kwa upande wa wanaume amechukua jamaa anaitwa Novatus 40, yeye ndo amechukua hiyo tunzo. Lakini pia vile vile katika the winner katika best female performer, hii hapa amechukua Zuchu kutoka WCB, yani mtumbuizaji bora. Lakini pia vile vile kwenye upande wa best male performer, yani mtumbuizaji bora wa kiume, hii tunzo amechukua Diamond Platnumz. Lakini katika collab bora, best collaboration, amechukua Jux akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz katika wimbo wake wa Bora ni Enjoy. Lakini best duo au group, hii hapa wamechukua na Real ambayo ni Aika na Navy Kenzo. Lakini yeah, of course hii tunzo pia walikuwa wanastahili kwa sababu kibongo bongo hakuna tena duo nyingine kali au group nyingine ambayo imedumu kwa muda mrefu ambao wanaachiaga hit from time to time kama the way ambavyo Navy Kenzo amekuwa akifanya. Kwa upande wa Afrika Mashariki kwa ujumla ni kwamba Sauti Sol is the best, lakini kibongo bongo hapa Tanzania Navy Kenzo wamestahili tuzo hiyo. Lakini the winner katika video director amechukua director Ivan. Of course ni director mzuri, amefanya video kali, lakini kuna madirector ambao wamekuja baadaye wakina Forex, Anskana pia amefanya kazi nzuri, lakini of course naye pia nadhani Ivan amestahili. Kwa hiyo hapa Bidazen hajafanya makosa. Lakini kwenye upande wa winner wa best rap song ni Nobody ya Darasa akiwa ameshirikiana na Bien Soul. Of course hii ni best rap song kwa mwaka 2023, kwa hiyo hii hapa ilikuwa ina deserve. Lakini pia vile vile kwenye upande wa the winner kwenye song of the year, yani wimbo bora wa mwaka, hii hapa amechukua Harmonize Single Again. Hii pia ni moja kati ya tunzo ambazo Dozen hapa alifanya kitu sahihi kabisa kwamba of course Single Again is the best song kwa mwaka 2023, lazima tumpe Harmonize maua yake. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile kulikuwa kuna category ya winner best producer of the year. Hii hapa amechukua Stukizi, hii haina mpinzani, ni tunzo yake kabisa. Lakini pia vile vile katika tunzo ya mwana hip hop bora, best hip hop artist kwa mwaka 2023 amechukua Darasa. Of course Darasa amedeserve kuchukua tunzo hiyo kama yeye ndio aliyetoa best hip hop song, of course anastahili pia kuchukua tunzo ya best hip hop artist. So hapa vigezo na masharti vilizingatiwa. Lakini pia vile vile katika upande wa winner of lyrics, kwenye mambo ya mashairi, mwana mashairi bora, hii hapa amechukua Harmonize. Of course hii ni tunzo, yani kwenye upande wa miaka yote nadhani kwa sasa hivi Harmonize anastahili hiyo tunzo kwa sababu jamaa anaweza kaandika nyimbo kuhusiana na kitu chochote na ika make sense, mashairi yakawa yamesimama na watu wakaburudika. Ukimwangalia Diamond hajasimama sana kwenye upande wa mashairi siku miaka hii miwili mitatu hapa hivi karibuni, jamaa sasa hivi yani Diamond amekuwa kwenye upande wa kuentertain zaidi, hajazingatia sana mashairi, lakini Harmonize amekuwa ni mwandishi bora kwa miaka hii miwili mitatu. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 pia of course Harmonize anastahili kuwa kama mwana mashairi bora wa mwaka. Ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna the winner of People's Choice Award, yani kama chaguo la watu. Hii hapa amechukua Jaiva. Of course Jaiva anakuja vizuri. Of course Jaiva anakuja vizuri sana, yani ule upepo wa Chino unaanza kuhamia kwa Jaiva. Okay. Pia vile vile kuna best female artist, yani msanii bora wa kike, hii hapa amechukua Zuchu, na winner kwa upande wa best male artist, hii hapa amechukua Alikiba. Hapa watu wengi sana nadhani hawatoridhika na haya matokeo. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba hapa kwenye msanii bora wa kiume lazima angekuwa ni mmojawapo kati ya Harmonize au Diamond. Kwa upande wa Alikiba, Alikiba of course ameachia hit song nyingi kwa mwaka huu, amejitahidi, lakini still bado hajakutana kabisa, yani hajaenda sambamba na mioto ambayo walikuwa wanaachia wenzie Diamond na Harmonize. Okay, kuna tunzo hapa ya Artist of the Year. Naona hapa ametoa nyingi sasa. Hii pia amempa Marioo, lakini pia yeah, so hizo ndo tunzo kwa mujibu wa DOZEN Selection. B Dozen ameamua kufanya hivyo, na kama kuna chochote ambacho unataka kuzungumza, weka maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na ugawaji wa tunzo kwa mujibu wa maono au kwa mujibu wa uelewa na analytics ambazo amezifanya B Dozen, ametoa tunzo hizo.
So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.